Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Umekwisha rejea, wamerudi kwenye hali ya kawaida baada ya mtikisiko hapa na pale, hususan kuondolewa klabu bingwa, kama vile walikuwa wanaonekana wamepotea na hata mechi zao walikuwa kwenye pressure kubwa, kama vile Simba wamerelax hivi sasa.
Ya, kuna namna ambavyo inaonekana kuna mabadiliko ambayo yanaonekana kwa upande wa hiyo hali ya pressure ambayo wanasema class is permanent, form ndio temporary, inaweza ikawepo, inaweza ikapotea, lakini daraja linabaki kuwa pale pale, na nadhani ndicho ambacho kwa sasa ni usemi sahihi zaidi kwa Simba, kwa sababu namna ambavyo msimu ulianza kwao, ulianza pressure ikiwa kubwa kama unavyosema, na yale mabadiliko ya timu kuondokewa na baadhi ya wachezaji ikawa inahitaji muda kidogo ili walimu ama benchi la ufundi liweze kupata shape nyingine mpya nzuri ambayo itaifanya timu iendelee kuona maisha ambayo yamezoeleka. Kwa hiyo hayo ndio mazingira ambayo yalifanya mwanzoni mwa msimu. Unajua ubaya ni kwamba shabiki yeye huwa hana subra, anachotaka ni matokeo tu ya ushindi uweze kupatikana, maisha yaendelee. Haya mengine yeye anakuwa hayamuhusu sana, lakini mwisho wa siku baada ya kuwa sasa mabadiliko ya benchi la ufundi yamejitokeza na mambo mengine mengi hapa katikati yametokea, kuondolewa klabu bingwa imefanya sasa ile hali ya utulivu kurejea. Hakuna tena pressure ambayo wamebebeshwa wachezaji ambao ni kubwa, wanacheza wakiwa free. Nimeona hata kwa mfano pamoja na mazingira ya mvua, lakini bado walikuwa hawaonekani Simba kama ni timu ambayo inacheza kwa hofu sana, na ndio maana nilisema mwanzoni hapa kwamba wameonekana kuwa tishio sana wanapokuwa mbele ya lango la timu pinzani. Leo hakukuwa na mazingira yaliyokuwa yanaonyesha nafasi nyingi za wazi zilizokuwa zinapotea. Kwa mfano, kwa kumbukumbu ya haraka unaweza kukuta nafasi clear kabisa iliyopotea, nadhani ni ile ya mwisho ya Bernard Morrison baada ya pasi ya Peter Banda.
Ya Banda.
Lakini ukiangalia sehemu kubwa ya mchezo, nafasi ambazo walikuwa wakizipata zilikuwa zinaonekana zinakwenda kutumika ipasavyo. Kwa hiyo zote ni ishara za kwamba kuna hali ya kujiamini tayari imerejea kwenye timu, na nadhani pia kitu kizuri naona mwalimu ameanza maisha mapya, kwa maana hata wale wachezaji ambao walionekana kama tayari wao wamewekwa kwenye sehemu yao, yani wao kuwaona wanaingia kwenye kikosi imekuwa ni nadra. Amechagua kuanza nao maisha mapya. Tunamuona mtu kama Ibrahim Ajib leo ameingia, amepewa dakika za kucheza. Jonas Mkude anaonekana kabisa amekuwa injini kwenye eneo la midfield, amekuwa pamoja na changamoto ya uwanja kutokuwa mwema sana leo kutokana na mvua, lakini bado Jonas Mkude alionekana anapiga pasi sahihi katika nyakati zote ambazo mchezo ulivyokuwa tangu unaanza mpaka anamaliza, pamoja na kwamba wachezaji wengine walikuwa wana struggle kutokana na mazingira ya maji uwanjani, lakini bado yeye alikuwa anaonekana anafanya vitu vyake kwa ubora wake pia.
Sawa, tumeangalia mchezo Privat Inyo, tunaungana na wewe na tuambie mtazamo wako. Tumeona Pablo kaanza mechi ya kwanza anashinda goli 3 pale Mwanza, mechi ya pili leo kwa Mkapa anashinda pia goli 3. Kuna mabadiliko ambayo unayaona Simba ya moja kwa moja baada ya kumbadilisha kocha Priva?
Kazuzu, kuhusu mabadiliko ya kimbinu, naona kwa kiasi kikubwa, unajua wengi tulikuwa tunaamini changamoto ambayo Didi Gomez alikuwa akikutana nayo ilikuwa ni mabadiliko ya kiufundi baada ya kuondoka kwa wachezaji wawili ambao walikuwa wanaongoza kwa kutengeneza magoli katika klabu ya Simba, lakini tumeona Pablo ameweza kupata magoli 6 akiwa na kikosi kile kile, tena akirejesha baadhi ya wachezaji ambao hivi karibuni wamekuwa wakiwa hawatumiki sana, mtu kama Mkude, lakini vile vile tumeona mtu kama Ibrahim Ajib naye ameanza kupata nafasi, Hassan Saleh Dilunga naye amekuwa akitumika mara kwa mara. Kwa hiyo naweza kuona changamoto ambayo Didi alikutana nayo ilikuwa ni mbinu zake labda hazikuwa executed vizuri, ama wachezaji hawakumuelewa vizuri, au wachezaji pia morali yao inawezekana ilikuwa chini. Lakini Pablo amejitahidi na ameweza kuimarisha morali yake. Kwa mechi ya leo, kwangu mimi haikuwa mechi ya kimbinu sana, kwa maana ni ngumu kuweza kutafakari mbinu za mwalimu kwamba zilikuwa bora sana. Nachokiona ni Simba na wachezaji wenye quality kubwa Ambao wanaweza kucheza katika mazingira yoyote na kupata matokeo. Imebadilika kuanzia eneo la kimfumo. Mechi ya mwisho Simba ilicheza 4-4-2, mchezo ambao ni wa kizamani kidogo, akicheza na double pivot midfielder, lakini mechi ya leo tumeona mbadilika, mwalimu amekwenda kwenye 4-3-3 diamond kwa maana ya kushambulia. Imagine mechi ilikuwa ngumu, lakini alikuwa na viungo wawili ambao walikuwa wana hold katika eneo la juu zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona ni mwalimu ambaye anatambua matakwa ya kimbinu kwa wakati gani. Ni mtu ambaye anabadilika badilika, ni mtu ambaye hajastick kwenye mfumo mmoja. Kuna makocha wengi atakwambia mimi mfumo wangu ni huu, lakini mtu kama Pablo amekuja na mifumo miwili tofauti katika mechi mbili tofauti, mazingira tofauti, na ameweza kupata matokeo yale yale.